Mheshimiwa Selemani Saidi Jafo, tutamalizia na mtoa hoja Mheshimiwa Vedasto Ngombale.
Mheshimiwa Spika, kwanza awali ya yote napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyotuwezesha tumeendelea kudumu katika bunge letu mpaka siku ya leo. Lakini binafsi naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya ya kutuongoza Watanzania. Lakini kwa muktadha wa ajenda hii ya leo, naomba nimshukuru sana, nimpongeze mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG na timu yake kwa kazi kubwa wanaendelea kuifanya. Lakini ndani ya bunge hili naomba nimpongeze sana ndugu yangu Vedasto Kingunge Ngombale Mwiru na kamati yake yote. Hakika Naibu Spika, naomba nitoe wazo jambo moja, kama ikiwapendeza sana, kipindi tunachokuja kamati hii tuiangalie vizuri sana. Kwanza kuendelea kuipa weledi na maarifa mazuri ya kufanya kazi. Hili kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, anasema hivi kwa sababu kwa kipindi hichi chote ambacho ni mimi nimeweza kufanya kazi na kamati hii, kwa kweli kamati hii kwa kiwango kikubwa imekuwa kama ni walimu wa kufundisha katika halmashauri zetu. Na mimi najua wazi yasingeweza kufanyika hayo kama wasingepata training ya kutosha. Kila mtu ametoka katika field mbalimbali. Leo hii lakini ukiangalia wajumbe wote kuanzia mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe, combination imekaa vizuri. Kwa kweli mimi nina kila sababu kujivunia. Naibu Spika, kwa upande wangu mimi haya yote yaliyozungumzwa haya ni ushauri na maelekezo kwa wizara yangu iende ikafanye vizuri. Basi natafasiri hivyo. Lakini ukiangalia trend, kwa mfano ripoti iliyotoka juzi tu ambayo leo hii imewasilishwa hapa bungeni inathibitisha hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, tulipotoka huko nyuma, hati chafu, hati zenye mashaka, unaona trend ilivyokuwa ikipanda katika swala kwenda katika swala zima la ubora. Ripoti ya mwaka huu hatuna hati chafu hata moja. Hati safi zimepanda mpaka 95% kwa mara ya kwanza katika historia, haijawahi kutokea. Lakini zenye mashaka tumebakisha 5% peke yake. Disclaimer na hizi zingine zote hazipo. Maana yake ni nini? Ni kwamba CAG imefanya kazi yake, kamati ya bunge imefanya kazi yake ya kusimamia halmashauri, na halmashauri japo mapungufu yako baba hapa na pale, lakini zimeendelea kufanya maboresho. Ndio maana leo hii tunajivunia katika ripoti ya kitabu cha hesabu za serikali za mitaa hakuna hati chafu. Mwenyekiti wa kamati, nikupongeze sana kwa hii kazi kubwa na kamati yako. Naomba nikuhakikishie ni kwamba serikali kwa jukumu letu tutaendelea kutekeleza yale maoni na maelekezo yote. Lengo letu kubwa ni kwamba twende tukafanye vizuri zaidi, value for money, rasilimali za nchi ziendelee kusimamiwa. Kwa hiyo mimi niseme inshallah Mungu awabariki wote, turudi salama katika kipindi kijacho. Mheshimiwa Spika, kuna hoja mbalimbali zijitokeza ambayo ni hoja hii ukiangalia swala zima changamoto ya watumishi ni kweli, na hasa katika sekta ya elimu na sekta ya afya. Na ndio maana ukiangalia katika kipindi hichi Mheshimiwa Rais, kwa sababu zimeibuliwa hoja hizi na kutolewa maelekezo mbalimbali, na kipindi hichi mnaona kwamba katika sekta ya elimu peke yake zaidi ya watumishi 19,000 wameajiriwa, na sekta ya afya juzi juzi tumemaliza tu watumishi 610,000 kati ya watumishi 1,000 Mheshimiwa Rais aliotoa, zaidi ya watumishi 9,014 wameenda katika mamlaka ya serikali za mitaa katika sekta ya afya, na sekta ya elimu zaidi ya watumishi 19,000. Nini maana yake? Ni kwamba kweli changamoto bado ipo kubwa, lakini serikali kwa ajenda ile ile ya kwenda kutekeleza maelekezo mbalimbali ya kamati ya bunge na lakini hali kadhalika yaliyoibuliwa na CAG, serikali inaendelea kuifanyia kazi haya. Lakini ukiachia hayo, ni swala zima la watu katika swala zima la kukaimu, kukaimu, kukaimu. Historia tulipokuwa tunazungumza 2016 si tofauti na historia leo hii. Kamati hivi wakati ule CAG akipitia katika kuangalia maafisa elimu kila maeneo watu wanakaimu, hakuna maafisa elimu. Lakini leo hii kuja kuangalia tumeajiri, tumepeleka, tumeteua maafisa elimu katika halmashauri zote. Lakini kale mbalimbali watu waliokuwa wanakaimu, wanakaimu, wanakaimu. Nishukuru sana management ya utumishi wa umma, wizara ya kakangu Comrade Mkuchika mzee wetu, wamefanya kazi kubwa. Karibuni idadi kubwa ya watu waliokuwa wanakaimu sasa hivi wengi sana wamethibitishwa. Hii ni trendi nzuri, tunaenda kufanya kazi vizuri.
Lakini kamati hii na kamati ya TAMISEMI ilikuja na ajenda ya kwamba watu mikopo ya asilimia ile 10 kwa mgawanyiko wake ilikuwa haiendi vizuri. Naibu Spika, wanaofuata historia ya ripoti ya CAG ya 2013 2014, zaidi ya shilingi bilioni 37 zitakiwa ziondoke katika makundi haya, hazikuweza kwenda. Leo hii nikizungumza katika kipindi hichi zaidi ya shilingi bilioni 93.01 mpaka mwezi Februari zilienda. Lakini uwepo wa sheria inaoenda kusimamia jambo hili. Na hata hivyo tumeamua kuwaelekeza wakurugenzi kwamba, na hili nimemwambia Mheshimiwa Rais kabisa wazi, wale wakurugenzi ambao itapofika mwezi wa 6 hawajapeleka zile asilimia 10 kwa mgawanyiko wa asilimia 4 4 2, wakurugenzi hao manake watakuwa wamevunja sheria ambayo imetungwa na bunge lako tukufu. Lakini CAG ameshaainisha jambo hilo na kamati ya bunge imesimamia. With a good recommendation tutapeleka kwamba watu hao hawastahiki tena, hawana qualification kuwa wakurugenzi wa halmashauri. Na jambo hili tumeshawaeleza wazi, halina jambo la kificho. Maana yake ni nini? Tunaendelea kutekeleza maelekezo ya kamati na hoja iliyoibuliwa na CAG. Kwa hiyo niseme kwamba tunajivunia, na hata mnapoona miezi michache iliyopita mpaka leo hivi treni wa kila mkurugenzi anahangaika katika kupeleka zile asilimia 10 katika makundi mbalimbali. Lakini hata hivyo tutaendelea kuisimamia, kuimarisha usimamizi wa fedha hizo, lazima ziende zikatekeleze vizuri matakwa ya kisheria. Lakini jambo lingine, swala zima la ukusanyaji wa mapato katika mamlaka ya serikali za mitaa. Ni kweli hali yetu ilikuwa mbaya, na CAG ameendelea kuibua jambo hili miaka yote, ukusanyaji wa mapato na matumizi ya mapato hayo. Hali yetu kutoka mwanzo ilikuwa ni mbaya sana. Trend yetu tulikuwa hatufiki hata asilimia 80. Katika mwaka wa fedha uliopita tulifika takriban asilimia 81. Tukaenda katika mwaka huu tumefika asilimia 90. Na ina maana kwamba kipindi hichi tunatarajia kwamba tuna imani ukusanyaji wa mapato utazidi kuimarika. Lakini changamoto kubwa ni kweli POS mashine sehemu zingine zilikuwa hakuna. Lakini hali kadhalika usimamizi wa hizo mashine umekuwa ni changamoto kubwa. Kamati imesema, CAG ameripoti. Na ndio maana katika ajenda moja upungufu wa hizi POS tuliamua kununua POS 7227 tukazigawa katika halmashauri mbalimbali kuzijengea uwezo. Sasa hivi jukumu letu kubwa tunaenda sasa kuweka kusimika vizuri matumizi mazuri kwa ajili ya wale watu ambao wanafanya uharibifu wa zile posi zisiweze kukusanya mapato. Jambo hili naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Naibu Spika na kamati ya Bunge nihakikishie kwamba tunaenda kulisimamia kwa nguvu zote. Na hivi sasa naomba niwaambie tumewaagiza wakuu wa mikoa wote wahakikishe kwamba wale defaulters wote wa posi tunaainisha na watu zile fedha wanaendelea kulipa. Na mpaka juzi mkuu wa mkoa wa Morogoro ameniletea takwimu za jinsi gani mapato mbalimbali yaliyokuwa yamefisadiwa yamerudishwa katika mamlaka ya serikali za mitaa kwa lengo kuhakikisha kwamba ziweze kufanya kazi iliyokusudiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kulikuwa na ajenda hapa kubwa sana kuliko zote. Mambo yako mengi, lakini swala zima la posho ya madiwani. Naomba niwaambie ni kweli mwezi mmoja uliopita wakati tunaanza mchakato wa bajeti zaidi ya shilingi bilioni 17 ilikuwa inadaiwa, karibuni 0.8. Manake yale madeni mengine yalikuwa benki na mbalimbali. Tumeweza kutoa maelekezo katika halmashauri zote na kuzipa deadline. Naomba niwaambie mpaka takwimu ya hapa juzi juzi hapa zaidi ya shilingi bilioni 10 tayari zimeshalipwa katika maeneo mbalimbali. Na ndio hivyo, ndio maana sasa hivi halmashauri mfano kama halmashauri 57 hazidaiwi kabisa deni lolote kutoka katika benki yoyote. Lakini halmashauri takriban 112 hizi hawana madeni yoyote ya aidha ya posho ya madiwani ama ile posho ya mwezi au posho ya vikao. Lakini hata hivyo tumeendelea sasa kuhakikisha tunasimamia halmashauri zote kuzielekeza yale madeni ya madiwani yote yaweze kulipwa. Lakini waomba niwaambie ndugu zangu, kuna madeni mengine yako nje ya zile posho za madiwani. Yaani ina maana kwamba japokuwa diwani ameomba, hata kama madeni ya halmashauri ikilipa bado yule diwani anaendelea kudaiwa. Sitaki kuzitaja hizo halmashauri. Kuna halmashauri nyingine unaona yani iko nje, hata halmashauri ikilipa yote zaidi ya shilingi milioni 100, ina maana hiyo ni madiwani wamekopa nje kabisa utaratibu huo. Ina maana katika hizi sasa, ina maana liability itaondoka kwa mtu mwenyewe mkopaji. Lakini katika lile jambo ambalo linahusu halmashauri yenyewe ambayo inapaswa halmashauri ilipe posho hiyo, naomba niwaambie kwamba hili tumetoa maelekezo na hivi sasa timu yangu inahangaika jinsi gani kufanya posho hizo zote ziweze kulipwa. Kama mtu atadaiwa, adaiwe lile deni lake tu ambalo yeye mwenyewe alilikomiti zaidi ambayo ameshindwa kulipa. Jambo lingine ndugu zangu, naomba niwaambie halmashauri zingine, lakini naomba niwaambie haziwezi kujiendesha.
Kuna halmashauri mpaka nyingine mpaka huu mwaka unaisha pato lake kwa mwaka hata shilingi milioni 500 haijafika. Madiwani allowance zao na kila kitu zaidi ya shilingi milioni 940. Halmashauri hiyo manake qualification yake ilitakiwa tuipasa tuifute. Tuelezane ukweli. Yaani ina maana hata asipolipa 5%, 10%, yani chochote ile posho ya madiwani peke yake hawawezi kulipa kwa makusanyo yao yote ya mwaka mzima. Hili naomba niwaambie, ndio maana hivi sasa hata request ya kuanzisha halmashauri mpya tunaziangalia kutokana na uwezo wao kwa ajili ya kuepusha migogoro kama hii. Mheshimiwa Spika, najua muda umeisha, lakini naomba niseme sisi kama serikali tumechukua maelekezo ya kamati ya TAMISEMI, ya kamati ya LAC, tutaendelea kuyafanyia kazi. Ni jukumu la Tanzania sababu sisi ndio kioo kinatuonyesha yale mapungufu kwa lengo la kuboresha, lakini kwa maslahi mapana ya Watanzania. Mungu atubariki sote, aibariki kamati hii, aibariki ofisi ya CAG, lakini ambariki sana Dr. John Pombe Magufuli na wabunge wote. Mungu awafunulie mambo yenu yaende safi, tukashinde salama, tukutane tena. Asanteni sana, naunga mkono hoja.
Waheshimiwa, maombi hayo nimeambiwa Mheshimiwa Jafo amefunga sita, kwa hiyo yatakuwa yamepokelewa moja kwa moja.